Crazy Rocket now available on PMBet.
Naam, karibu tuzungumze na mashabiki wa Simba ambao wenyewe wanakuambia wapo katika hamasa kuelekea mchezo wao wa Al Ahli Tripoli siku ya tarehe 22 pale katika dimba la Benjamin Mkapa. Lakini nitaendelea kukumbusha kuhusu PMBet, nenda ukajiunge kupitia pmbet.co.tz kupata mazuri yanayoweza kuendelea huko. Mambo vipi?
Poa, mambo.
Uko poa?
Namshukuru Mungu.
Naona vibe kama lote.
Yaani ubaya ubwela.
Wewe.
Ubaya ubwela.
Kinyago, unasikia maneno hayo?
Kama kawaida, si unajua tena ndo kumekucha. Tumekucha, tunamshukuru Mungu. Semaji la CAF jana akatutangazia, leo tukutane hapa Mikumi tayari kwa safari ya kutoka hapa kwenda Kibaha kwa sababu ya hamasa kubwa ya lengo nia na madhumuni kumtoa huyu Mwarabu, na sio kumtoa, ni kumfurumusha hiyo Jumapili pale Benjamin Mkapa.
Furumusha tena.
Furumusha, nakwambiaje? Wana Simba hatupoi, hatuboi, tumejiandaa vizuri. Mashabiki tunaenda kutekeleza wajibu wetu kama kawaida. Leo hamasa inaanza mtaa kwa mtaa. Leo tunaelekea Kibaha. Tunaenda kufanya balaa pale Kibaha. Baada hapo tunarudi kesho Mbagala. Nia na madhumuni ya hamasa ni kuhamasisha wana Simba. Wapo wengine ambao wamelala, wanasahau kama Simba anacheza Jumapili. Nia na madhumuni ya wana Simba ni kuhamasisha na kupita mtaa kwa mtaa, watu wajue kama Jumapili tuna jambo letu, wakate tiketi wanunue jezi kwa wingi. Ndio jambo letu na mipango yetu ambayo tumekusudia kufanya.
Sawa, umeniambia kuna kumtoa na kumfurumusha. Kumtoa ni kupi? Kumfurumusha ni vipi?
Hatari. Yani unajua kumtoa mtu unaweza kusema baadaye toka tu hapa, lakini kumfurumusha mtu unamkimbiza kama na marungu na bakola unamkimbiza. Ndio huyu Mwarabu tulivyojiandaa. Tunaenda kumkimbiza kwenye pitch. Kwenye pitch ndo tumejiandaa vizuri kwa kumkimbiza. Wao wametufanyia fujo kule kwao, lakini sisi hatufanyii fujo, hatuwapigi machupa, hatuwapigi mawe. Tunaonyesha pitch uwanjani. Tunaamini kabisa mashabiki tunatekeleza wajibu wetu, kazi tunawaachia wachezaji. Na wachezaji pia tunaamini watatufanyia mabaya, yani watatufanyia balaa. Watapiga mpira ambao haujaitokea. Nadhani kule tulienda kwa game plan, ndio maana watu hawakuwa na mapambano ya kuhangaika kutafuta goli, tulikuwa tunaenda kujilinda kwanza tuzuie, lakini tukafanikiwa, hatujaruhusu goli. Lakini hapa sisi hatuende kutafuta sare, tunaenda kutafuta ubingwa, tunaenda kutafuta ushindi. Naam.
Mwarabu ulimuona? Mwarabu wapo wanamuita Mwarabu Koko, lakini Al Ahli Tripoli namna ambavyo na yeye ana matamanio makubwa ya kufuzu hatua ya makundi. Umemuona namna gani ambavyo aliweza kuwapa challenge kubwa? Unahisi kuna urahisi hapa wa kumfurumusha kama anavyosema Kinyago?
Mwarabu tumemwona. Na Jumapili ni siku ambayo kumkaanga.
Siku ya nini?
Ya kumkaanga.
Unamkaanga tena.
Yaani tunamkaanga Jumapili. Simba hii kuna mtu mmoja anaitwa Kagoma, ni mgeni rasmi ujue.
Mtu mwenye siku yake.
Mwenye siku yake. Kagoma ni mtoto mdogo sana, ila Watanzania wanasahau. Kagoma angetokea pale Terminal 3, Kagoma angeimbwa. Ila Kagoma ni Mtanzania. Ila laita angetokea Terminal 3 angeimbwa. Ila Kagoma ni Mtanzania. Alafu ni fedha kubwa Kagoma umnunue kwa milioni 30. Ile ni mali.
Nyinyi mmemnunua kwa shilingi ngapi?
Ha?
Nyinyi mmemnunua kwa shilingi ngapi?
Ile mali.
Milioni 50.
Sio kidogo. Ile ni mali.
Shilingi ngapi kwa?
Ile, ha?
Shilingi ngapi?
100.
Milioni 100 Yusuph Kagoma.
Kwenda juu.
Peke yake.
Peke yake. Si ni mali ile? Ile ni dhahabu.
Mchezo wa mwisho ambaye mlimpa mgeni rasmi Kibu Dennis alikanda goli moja katika dabi ya Kariakoo. Mchezo huu mmempa Yusuph Kagoma, ni mara yake ya kwanza ndani ya kikosi cha Simba. Huu mzigo unahisi atauweza?
Tumeamua kumheshimisha Kagoma kutokana na mechi ya juzi pale kule Libya aliperform kweli kweli, na viongozi wa Simba waga wafanye makosa. Mchezaji aweze kusajili garasa. Ukiona Simba tumemtaka mchezaji kwa gharama yoyote tutamchukua. Na ukiona mchezaji amechukuliwa na Simba Sports ujue huyo ana kitu. Ina maana tumeheshimisha kama Kagoma, tumemheshimisha, tumemsajili kwa gharama kubwa. Sio hao walikuwa wanamshushia heshima, wanamfezesha kwa milioni 30. Milioni 30 ni mshahara wa dada msaidizi wa ndani. Milioni 30.
Milioni 30 mshahara
wa dada msaidizi wa ndani wa nyumba yako.
Sio kumlipa mchezaji.
Sio kumlipa mchezaji. Mchezaji bwana inatakiwa aheshimishwe kwa mshahara kuanzia milioni 50 kwenda juu. Kwa hiyo Simba kama Simba tumeweka hela kwa Kagoma, tunaamini Kagoma atatusaidia, atatutoa hapa kwenda sehemu nyingine. Tanzania mwenzetu lazima tumheshimishe, na leo nashukuru semaji la CAF tumeheshimisha zaidi kwa mpa game plan. Yaani yeye ndo atakuwa mgeni rasmi kwenye game hii. Kwa hiyo yote kwa yote naamini kabisa Kagoma atafanya vizuri zaidi. Tumwamini wa Tanzania, wapenda Simba, tumsupport kwa namna moja au nyingine. Ninasemaje, kuna msemo unasema Unasema savas nini wanasema? Savas sijui nini, msanii mmoja anaimba.
Kinyago, una mengi bwana, tutuzungumze baadaye.
Kwambiaje, tuta enjoy wana Simba. Tujae Benjamin Mkapa, tununue tiketi, tununue jezi, tufurike. Kama semaji alivyosema, wanaume wote tuvae nyekundu, wadada watavaa jezi nyeupe na watoto watavaa jezi za blue. Tufurike kwa wingi, tuchukue point 3 muhimu na tumtoe mwa.